Zoea tu wateja wangu wa ndizi chali wangu.
Ehe. Wateja wa ndizi wamekuzoea vipi?
Eh. Wamezoea tu we mimi msela wao.
Mselao. Na biashara hiyo ambayo unaifanya kuna faida ambazo unazipata?
Ah, faida tu hamna faida sana lakini tumeridhika nazo.
Umeridhika nayo?
Hiyo pesa. Hiyo pesa tu ni ya kula, maana sasa watoto ndio wanafanya kazi manyumbani. Sina faida kubwa sana hiyo nani.
Kwa hiyo ni pesa ya kula. Kwa hiyo unapofanya kazi inakupa tu hela ya kula eh?
Eh.
Wewe una watoto wangapi?
Na watoto tu, na watoto sita.
Watoto 6. Na baba yao bado yupo?
Baba wao ameshawahi mbele ya haki.
Aha. Kwa hiyo wewe familia wewe ndio unaitunza. Watoto haja washa?
Wote wameshaolewa. Wameshaenda kwa mabwana zao. Niko tu na vijana wadogo wadogo ambao watoto wangu wa mwisho.
Wameshaolewa. Kwa hiyo ndio unapambana na hali yako. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka, yani unapozungumza kama Chali ya Ara unawakilisha mabibi wote wa Arusha. Unafikiri kwa nini unawakilisha mabibi wote wa Arusha kwa swaga za Kiarusha?
Anawakilisha tu kwa maana unajua kila mtu ameshanizoea Chali Wara, hata yani popote pale. Yani hawezi tu, hata watoto pale nyumbani wanasema naenda kwa Chali, hata wajukuu. Kwa hiyo wameshazoea hiyo tabia ya Chali Wara.
Kwa hiyo wewe sio bibi tena, ni Chali.
Chali, wameshanizoesha hivyo hivyo. Hii inanisaidia hata kwenye magari naendaga, hata saa ingine wanasema mchukueni Chali wa Ara, hata kama kwenye kiaisi, hata kama imejaa watasema msimwache Chali yangu. Kwa hiyo imeshakuwa inanisaidia sana kweli.
Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukapanda bure.
Anapanda bure sasa, si masela yangu. Anajua marachuga wao.
Arachuga kwa Arachuga nafahamiana.
Marachuga lazima tunajuana, wanasema hao msela yetu twende. Kwa hiyo hata kama gari imejaa, hata wamama wako kwenye hiyo gari, anasema msimwache Chali yangu. Kwa hiyo imenisaidia sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukatembea kama umbali gani urefu?
Urefu
Kwa mguu.
kwa mguu sasa hivi tuna viesi, kwa hiyo sitembei sana. Sasa hivi kiasi zipo za kutosha. Kwa hiyo sitembei. Kwa hiyo kama nikutembea, nitatembea tu Chali yangu.
Kwa hiyo unafanya mazoezi.
Lakini sasa hivi kwa ajili maviesi vipo tunatembea, lakini nikifika nyumbani lazima nifanye kazi tu kuzunguka zunguka. Kwa hiyo siwezi kukaa tu huko. Nikimaliza shughuli zangu za kuuza ndizi, nyumbani naenda kufanya kazi zingine ya kupika, kufanya makazi zote.
Unafikiri wa bibi kama wewe wa daa wanakuweza?
Wataniweza.
Unapopiga kazi au
Napiga kweli. Sasa utaacha kazi wewe utakuja kukaa tu ngoje watoto. Lazima upige kazi.
Yaani unafikiri bibi wa daa eh?
Wale wa dawa wataweza kazi. Lakini mimi nafanya kazi hata kulima nalima. Mimi si niko huko mashambani.
Kwa hiyo unafikiri bibi wa daa kwako atakaa eh?
Hata mimi kwangu atakaa kwa maana si mimi nafanya kazi.
Unamkalisha.
Tofauti yangu, mimi nafanya kazi, mimi sikai, nafanya kazi ili mwili upate mazoezi. Maana ukikaa ndio mwili inazidi kuwa nani mzembe, lakini nikifanya kazi mwili inachangamka.
Una kama miaka mingapi sasa hivi unaikumbuka?
Ai, sikumbuki hata.
Lakini kama mingapi hivi eh?
Sikumbuki, lakini nimezaliwa 62.
Umezaliwa 62.
Nasikiaga tu lakini wabongo.
Eh?
Nasikia tu wabongo Chali Ara.
Wabongo. Wewe wabongo na wewe wana tofauti yoyote?
Hawana tofauti bwana wale, kuna wengine wanafanya kazi tu huko Bongo Arusha. Kuna wengine wanafanya kazi.
Wewe unakulaga chips au unakula ugali zaidi?
Nakula ugali sana. Nakulaga ugali, machakula ya kikwetu.
Kama nini hivi eh?
Loshoro, ngararumu. Bali sasa hivi meno ndio sina.
Ulagi nini?
Nakula loshoro, hata ngararumu, machakula ya kikwetu.
Ulagi wali?
Nakula
Chipsi?
chipsi ya sana, chipsi ya.
Mara nyingi unakula vitu vya asili zaidi. Biashara yako ya ndizi mtaji wake ni kama kiasi gani?
Hamna sasa hivi biashara yenyewe Chali yangu hamna kweli.
Hamna.
Kwa siku unaweza ukapata kama shilingi ngapi hivi?
Kwa siku? Kwa siku sasa hivi biashara hamna hela meti.
Unaweza ukauza mikungu mingapi au vichane?
Unaweza ukauza labda kama vichane sijui yaani hamna kitu.
Na kichane
Zamani ndio kwa tunauza sasa hivi.
kimoja kama bei gani?
2000 tu.
2000. Na hiyo inakutosha. Kuna wakati mwingine uuzi kabisa.
Kuna siku uuzi. Hata wanipigi bwana, si wanajua tu chali yangu, kwa hiyo wameshanizoea tu naye kwamba ni chali wa Ara. Hata wengine, hata hapo wengine tu wameigaiga na hivyo hivyo kama mimi.
Kwa hiyo wewe ndo umeanza kabisa.
Mimi ndio kuaga mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wewe ndo don mwenyewe.
Mimi ndio nimeanzisha kweli.
Hao wengine wameigaiga.
Wameiga kweli. Mimi kwa hao wengine wanasema Msuka mara sijui nani. Yaani mimi kwa kweli ndio wamenizoeshaga hiyo majina
Ni misemo gani ya Arusha ambayo wewe unaifahamu ambayo unaweza ukaizungumza? Ni misemo gani?
ya Arusha. Ni hizo hizo. Oji oji. Oji oji chaiwa.
Zungumza.
Nazungumza. Sio mapigo, ni ongea mapigo tu ya ukweli.
Shika hivi. Okay, hapa ni sehemu ambayo bibi huwa anauzia ndizi zake na watu wanapokuja hapa yeye anawamenyea kabisa, nyumbani wanafanya kwenda kupika tu. Kwa hiyo tunaona ndizi hapa tayari ziko, bibi tayari ashazimenya. Hapa mara nyingi ndizi ngapi huwa zinatembea bibi? Ndizi gani?
Mshare, Uganda na ndizi ng'ombe.
Kwa siku unaweza ukamenya ndizi ngapi?
Inategemea na wateja. Inategemea na wateja.
Na wateja. Kwa hiyo, lakini leo kidogo biashara sio mbaya kwa sababu ya siku za sikukuu. Naona unamenya kabisa, kuna watu washanunua hapa.
Kuna wanaokuja kununua.
Wengi wanapenda uwamenyee au wanataka wakamenye nyumbani?
Wengi wanataka niwamenyee, kwa nasi wataki wachafuke mikono chali wara.
Wewe?
Ami?
Wewe uogopi kuchafuka?
Wale si tuko jirani nao.
Wewe unafuatilia siasa?
Mimi? Mimi sifuatilii siasa. Mimi sitaki siasa sasa hivi.
Kwa nini?
Mimi? Mimi sitaki siasa.
Wewe ni kufanya kazi tu peke yake.
Ni kazi tu Baba Jessica ameniambia.
Ba Jessica nani?
Si huyo rais wetu jamani.
Kwa ni kazi.
Baba Jessica kazi tu chaliwa ara.